Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni makala ya Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC, ambayo tunaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hoja ya leo ni kuhusu mkataba wa ajira, tukiuliza unaelewa umuhimu wa mkataba katika ajira?
Mimi ni Yusuf Mazim na mwenzangu hapa ni Merigotu Richard, na kwa upande wako msikilizaji unaweza kushiriki nasi katika makala hii kwa kutuma ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa Chama cha Wanasheria Tanzania Bara TLS, msingi wa uhusiano katika ajira baina ya mfanyakazi na mwajiri wake ni mkataba wa ajira, mkataba ambao unaweza kuwa wa mdomo au wa maandishi.
Kabisa.
Ehe, pamoja na kuainishwa kwenye ibara ya 23 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama haki ya msingi ya mwajiriwa kupewa mkataba. Waajiriwa wengi hususan kwenye sekta binafsi ambao ndio tunawatizama zaidi katika makala haya wanafanya kazi bila kuwa na mikataba. Hapa yuko Janet Urio, mhadhiri wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge na wakili wa Mahakama Kuu, ambaye anatufafanulia kwanza nini maana ya mkataba wa ajira na aina za mikataba hii.
Mkataba wa ajira ni makubaliano yenye nguvu kisheria yanayoingiwa kati ya mwajiri na mwajiriwa, na sio kila makubaliano ni mkataba. Ili uweze kuitwa mkataba ni lazima uwe na nguvu za kisheria. Aina ya mikataba ya ajira iko tatu. Kwanza kuna mkataba wa kudumu ambapo huu hufikia ukomo baada ya mtu kustaafu, ya ule umri uliowekwa kustaafu. Kuna mkataba wa muda maalum kama ambao unataja muda maalum wa ajira kama ni miaka 3, miaka 5. Baada ya ile miaka kuisha, ule mkataba nao unakuwa umefikia ukomo. Na huu mkataba wa muda maalum huwa unaweza ukatoa nafasi ya kurudiwa kwa mkataba ile, kuna kuweza kuwa na kipengele cha kurenew mkataba. Na aina ya tatu ni mkataba wa kazi maalum. Na maana mnaingia kwenye mkataba, kwa mfano ni mkataba wa ujenzi. Ule ujenzi utakapokamilika, ule mkataba unakuwa umefikia ukomo, na ni hasa baada ya kukamilisha ile kazi ambayo pande zote mbili zilikubaliana.
Mary, kwa maelezo ya Janet hapa unaweza kuona kwamba tumepata mwanga na kitu ambacho tunakizungumzia katika makala hii.
Ndiyo Yusuf, lakini wanasheria hawa wanasisitiza kuwa kufanya kazi bila mkataba kuna hatari kadhaa, ikiwemo za kupoteza haki zako za msingi kama mfanyakazi ambako unalindwa kisheria. Ufuatao ni mfano wa mfanyakazi au mwajiriwa ambaye alifanya kazi kwa zaidi ya miaka 4 bila mkataba, ingawa kwa sasa ana mkataba kwa mwajiri mwingine. Kilichotokea huko kwa mwajiri wa awali hakimtoki kichwani. Tujiunge na mwandishi wetu Benigna France kutoka Manyara.
Duniani hasa Afrika, mmoja wa wanafamilia akiwa na ajira ni ukombozi wa familia. Hodi.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Na kuna Huyu ni Mary, ana maisha mazuri leo. Mkataba wake umemfanya kuwa hivyo.
Mimi ni mwalimu. Sasa hivi na furaha kubwa. Yaani hata nikiugua kuna natibiwa bure. Kuna hii bima ya afya. Alafu lingine kuna mafao ya uzeeni. Nategemea baadaye nitakapostaafu nitachukua mafao yangu na nitaendelea kuishi.
Pamoja na maisha mazuri ya Mary kwa sasa, anaturejesha nyuma miaka 4 iliyopita alipokuwa anafanya kazi bila kuwa na mkataba.
Nilifanya kazi lakini sikupewa mkataba wowote wa kujaza. Niliendelea tu kufanya kazi miaka 4. Baada ya hapo afya haikuniruhusu kuendelea. Mimi nilikuwa naumwa na kichwa muda mrefu sana, naumwa na mgongo, hata sielewi nikipimwa.
Sasa wakati unaenda kumwambia mkuu wako unaumwa unaondoka, alikwambiaje kipindi ukiwa una mkataba?
Kwa kweli aliniambia tu safari njema, basi nikaondoka tu, sikuendelea kufanya kazi pale.
Wakati unaondoka ni vitu gani ambavyo uliweza kuvipata?
Kwa kweli hakuna kitu zaidi ya mshahara ule wa mwisho. Sikupata kitu chochote kuhusiana na mambo ya pesa.
Sasa ni kwa nini hukudai mkataba wakati unaingia pale kazini?
Mkataba niliambiwa tu kwa maneno siku ile ya kwanza. Baada hapo hatukuambiwa tujaze, mimi pamoja na wenzangu. Sikuona mkataba wowote na wala tukijaribu kuulizia hatupati jibu lolote.
Familia ambayo inakutegemea iliathirika vipi?
Familia iliathirika kikubwa Kuna wadogo zangu walikuwa shule na mama yangu yuko mwenyewe nyumbani alikuwa ananitegemea. Basi wao waliathirika kwa sababu mdogo wangu alikuwa ananitegemea hakuendelea na shule.
Hatua chache kutoka mlango wa Mary na mkuta jirani yake amekaa hapa anaota jua. Habari yako?
Nzuri. Kwa suala la Mary kweli mimi kidogo yani nilisikitika kama jirani yake, kwa sababu Mary amefanya kazi na tunamwona. Sasa endapo Mary angekuwa na mkataba, anaweza akasogea kwenye vyombo vya dola kama mwajiri wake amekataa kumlipa.
Sogea sasa, sasa hivi jua limeshakuwa kali.
Nimeshasogea pembeni.
Baada ya mazungumzo haya, natumia usafiri wa bodaboda takribani dakika 10 mpaka zilipo ofisi za mwanasheria Bwana Bazili Boy kumuuliza mtu kama Mary angechukua hatua gani wakati hakuwa na mkataba katika kudai haki zake.
Anaweza akafuata haki zake kwa sababu yeye alikuwa anajulikana kwamba alikuwa anafanya kazi katika taasisi hiyo, na pia kulikuwa na nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba alikuwa analipwa mshahara kipindi alikuwa anafanya hiyo kazi katika sehemu hiyo. Kwa hiyo kuna document mbalimbali ambazo zinaonyesha rekodi yake alipokuwa anafanya kazi katika taasisi hiyo.
Kupitia taarifa hii ya Benigna Franci wa Manyara, ni sawa na kusema Mary kwamba utendaji na usalama wa mfanyakazi asiye na mkataba kwa kiasi kikubwa unategemea hisani na uaminifu wa mwajiri. Ameamkaje siku hiyo? Na maisha yanaendelea
Katika mazingira haya waajiri ndio wanaonyoshewa vidole haswa, kwa kuwa wao ndio watoa mikataba ya ajira kwa waajiriwa. Kwa maneno mengine tunaweza kusema waajiri wameshika mpini.
kabisa. Lakini tunao hapa chama cha waajiri Tanzania kupitia kwa mkurugenzi wake Dr. Agrey Mlimuka. Wao tumewauliza kwa nini hawawapi mikataba waajiriwa na kama chama wanasimamia wapi. Amezungumza na mwenzetu Humphrey Mgonja.
Sisi tu ni kuwaelimisha, hatuwezi kuwaadhibu. Tunaamini katika kuwaelimisha wanachama wetu waelewe, na labda niseme tu kwamba mwajiri asipotoa mkataba anakiuka sheria.
Ni kwa nini yanatokea masuala ya kutokuwa mikataba hadi leo hii tunashuhudia ipo licha ya uwepo wa sheria?
Ndugu mwandishi, ni kama ni huka binadamu. Si kila binadamu atatekeleza kwa 100%.
Unapendekeza njia gani nyingine bora zaidi ya hizi ambazo zilizopo kwa sasa ambazo bado tunashuhudia malalamiko? Njia nyingine unapendekeza ni zipi ambazo huenda zikawa zina msaada kwa haya yanayotokea?
Mimi vile vile nikiwa vile vile ni mtu ambaye nimekuwa katika swala la kutoa elimu kwa muda mrefu. Tusichoke. Watu waendelee kuelimishwa, na sio jukumu letu sisi tu wa chama cha waajiri, lakini vile vile wenzetu wa vyama vya wafanyakazi. Si hivyo tu, na vyama vya wafanyakazi wanaweza katuambia kwa mfano, jamani, mwajiri fulani mahali atoe mikataba. Kama ni mwanachama wetu itakuwa si rahisi na kumuita na kumuelimisha, itakuwa tushirikiane. Vile vile maafisa wa kazi nao wana jukumu la kuendelea kutoa elimu ya mambo ya sheria za kazi ili wajue waajiri waweze kutambua na kuzingatia matakwa ya sheria. Mimi nadhani elimu, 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 kama tunavyosema elimu haina mwisho. Tuendelee, tushirikiane wadau wote, serikali, vyama vya wafanyakazi pamoja na sisi chama cha waajiri, kuwataka kuelimisha waajiri, na wale ambao baada ya kupewa elimu wataendelea kukaidi, basi itabidi sheria ichukue mkondo wake, kwa sababu hatuwezi kutetea kitu ambacho kinakwenda kinyume cha sheria.
Ni mkurugenzi wa chama cha waajiri Tanzania ATE, Dr. Agrey Mlimuka. Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni kuhusu mkataba wa ajira, tukiuliza unaelewa umuhimu wa mkataba wa ajira? Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii hoja hii tumeiweka huko pia. Vivian Piuza kutoka Tabora anakusomea ujumbe wako.
Asante sana Mary na Yusufu. Na moja kwa moja msikilizaji, ujumbe wa kwanza ni kutoka kwake Abihudi Shija wa Somanda Nzega. Yeye anasema anahitaji kuelewesha zaidi juu ya mikataba ya waajiriwa nchini Tanzania. Lakini ujumbe mwingine ni kutoka kwake King Majuto kutoka Geita. Yeye anasema anaelewa sana tatizo liko kwa waajiri kushindwa kutoa mikataba. Lakini Moses Edward Mundela wa Manyara, Tanzania anasema kiukweli tatizo kubwa waajiri hawatoi mikataba kwa waajiriwa wao. Steven Michael Charles Kurwa kutoka Geita anasema hapana, sijaelewa umuhimu wa mkataba katika ajira, kwani elimu inatakiwa itolewe. Ujumbe wa mwisho kabisa msikilizaji ni kutoka kwake Musa Itanaki wa Mloa Bwawani, Dodoma, Tanzania. Yeye anasema mkataba wa kazi ni jambo la muhimu sana ili mwajiriwa apate haki yake. Sekta binafsi toeni mikataba kwa waajiriwa.
Ni ujumbe huu ambao unatukamilishia, na kwa sasa nakurudisha kwake Yusufu na Mary.
Asante Vivian.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, hii ni Haba na Haba na leo tunazungumzia kuhusu mikataba ya ajira, ambapo awali kabisa taarifa kutoka Manyara inaonyesha mwajiriwa alivyosumbuka licha ya kufanya kazi kwa miaka takriban 4 kwa sababu tu hakuwa na mkataba.
Hilo linaonyesha namna mkataba wa ajira ulivyo muhimu katika kulinda haki ya mwajiriwa ama mfanyakazi na hata mwajiriwa pia.
Kabisa. Lakini hata hivyo, wanasheria wanasema kwamba si kila mkataba unaweza kukulinda wewe kama mfanyakazi. Yapo mambo muhimu ya kuzingatia katika mkataba huo, kama ambavyo anaeleza hapa Janet Urio. Yeye ni mhadhiri wa sheria kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge na wakili wa Mahakama Kuu, ambaye anarejea tena hapa katika mazungumzo yake na mwandishi wetu Ezra John kutoka Kilimanjaro.
Pande zote mbili ni muhimu kuongozwa na makubaliano na ni vizuri kuandikishana yale makubaliano. Kwa mambo ya kuzingatia kwa pande zote mbili ni kujua sheria inasemaje kuhusu mkataba wa ajira, haki na wajibu wa pande zote mbili. Kama ni mwajiri, nategemea kwamba kazi niliyotoa ifanyike na kwa kiwango kile ambacho kitafaa kwa manufaa ya taasisi fulani. Na kwa upande wa mwajiriwa atategemea basi yale makubaliano kama alivyokubali mwajiri anayatekeleza, ikiwa ni pamoja na kupata zile haki na stahiki zake.
Kuna sababu yoyote au kuna umuhimu wote wa kuwa na mkataba kati ya mwajiri na mwajiriwa? Kuna sababu?
Sababu ipo na ni kubwa na ya msingi. Uwepo wa mkataba ni jambo la lazima kulingana na sheria ya ajira na mahusiano kazini. Na kama ni lazima, basi pande zote mbili, hasa mwajiri, analazimika kuhakikisha kwamba mkataba upo. Umuhimu wake ni kwamba utabainisha haki na wajibu wa pande zote mbili. Zipo haki za kisheria kama tunapozungumzia likizo, tunapozungumzia masuala ya mshahara, tunapozungumzia saa za kazi, zote zinaainishwa katika mkataba.
Kama mwajiri hakutumia mkataba na kama mwajiriwa hana mkataba, hatua gani zichukuliwe dhidi yao?
Kwa upande wa mwajiriwa anaweza akafuatilia hilo na kudai. Tatizo ni pale inapotokea kwamba mwajiriwa hajui kwamba ana haki ya kuwa na mkataba. Kwa hiyo ni vizuri, jambo la kwanza, mwajiriwa akafuatilia na kuhakikisha kwamba anapata mkataba wa ile kazi anayotarajia kuifanya.
Kwa mazungumzo haya, maana yake ni kwamba kuwa na mkataba wa ajira ni jambo moja, lakini kutekeleza yaliyoandikwa katika mkataba huo ama mliokubaliana ni jambo lingine.
Ni jambo lingine kwa kweli. Ni kweli Yusuf, na hapo ndipo muhimu wa mkataba unapoanzia, kama inavyojionyesha katika taarifa ya mwandishi wetu Anifa Christopher kutoka Ruvuma, anayemleta kijana ambaye anaufurahia mkataba wake wa ajira kwa namna unavyotekelezwa na pande zote mbili, yani kwa mwajiri wake na yeye kama mwajiriwa.
Nipo ofisini kwa Samuel Mbongo ambaye yeye ndiye mwajiri katika kampuni hii ambayo inajishughulisha na shughuli mbalimbali. Wameweza kuajiri wafanyakazi zaidi ya 130 ambao wafanyakazi hao wote tayari wamekwisha patiwa mikataba yao. Na hivyo basi kilichonileta mimi hapa ni kuweza kujua mikataba inakunufaishaje wewe kama mwajiri?
Mimi kama mwajiri, ndani ya mkataba kunakuwa na taratibu na kanuni ambazo mwajiriwa lazima afuate. Kwa hiyo mimi kama mwajiri, kitu mojawapo ambacho nanufaika kupitia mkataba Ni kumweka mfanyakazi au mwajiriwa katika mazingira ya kufanya kazi kwa kufuata sheria na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa katika mkataba, na kupitia hiyo manake atajibidisha katika kufanya kazi yake kwa nidhamu na kwa kujituma, akiangalia kile kilichopo kwenye mkataba, kwa sababu amesaini, ndicho kinachomguide. Hiyo ni kwa sababu ya taratibu na sheria za nchi, na hiyo lazima izingatiwe. Lakini pia jambo jingine ni kuturahisishia kwa upande wetu tusiwe na mazingira magumu, hususani jambo lolote linavyojitokeza labda kwa mfanyakazi, labda upande wetu ikitokea huduma haijaridhishwa, tumeenda kinyume na utaratibu unaotakiwa, tukirejea kwenye mkataba inatukumbusha kufanya kile ambacho tunatakiwa tukifanye kwa mwajiriwa.
Kwa mfano, usingetoa mikataba, unadhani nini ambacho kingeweza kutokea?
Sehemu yoyote ile kama kuna utaratibu, maanake mambo yanaenda holela tu. Kwa hiyo mfanyakazi hawezi kwenda kinyume, kwa sababu kama ikitokea labda amefanya uharibifu, ikitokea mwajiri anaenda labda mahakamani kumshtaki, kile alichokubali kwenye mkataba na akasaini ndicho kitakachomfunga.
Baada ya kuzungumza na Samuel Mbungu ambaye ndiye mwajiri katika kampuni hii, nazungumza na mfanyakazi. Alishinikiza kupata mkataba au kwa sababu tu ulikuwepo mkataba huo?
Mimi kwa majina naitwa Andrew Paul Matambi. Kwenye swala la kupata mkataba sikushinikiza, ila baada ya kukizi ile kwenye interview nilipewa na mkataba.
Mkataba ambao umepewa umefurahishaje wewe?
Mkataba ambao nimepewa kwangu mimi, manufaa ya kwanza kuwa na mkataba, nadhani ni mkataba kwanza ni kitu ambacho mtu unaweza ukajilinda pale inapotokea tatizo kazini kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Kuwa na mkataba ni jambo jingine, lakini ule mkataba unautekeleza?
Ni kweli kuwa na mkataba ni jambo lingine, lakini kwa sababu tayari nimeshakubali kusaini mkataba, kwa vyovyote sina jinsi, labda ni uheshimu ule mkataba. Kwa ndio jambo ambalo nalitekeleza kwa sasa, kuheshimu mkataba mpaka utapoishia.
Ni taarifa ya Anifa Christopher kutoka Ruvuma. Ingawa makala hii imeegemea zaidi kwenye sekta binafsi, serikali inaonekana kuwa na wajibu kwa sababu ya usimamizi wa sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2014. Tumewatafuta na hii ndio kauli yao.
Mimi naitwa Ridhiwani Wema, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu.
Tukizungumzia swala la mikataba ya ajira katika sekta binafsi, kuna baadhi ya waajiri ama tuseme waajiri wengi hawatoi mikataba ya kazi kwa watu ambao wanawaajiri. Kwa nini hamlishughulikii hili? Kwa sababu tatizo hili linaonekana kukua kwa kasi sana.
Sio kwamba hatulishughulikii, tunalishughulikia, lakini tuna taratibu zetu za kulishughulikia. Kwanza ni kufahamishe kwamba sisi kwenye serikali yetu tuna maafisa kazi katika kila wilaya nchini. Kwa hiyo sisi utaratibu ni kwamba wale maafisa kazi wana utaratibu zao za kikazi, wanatembelea maeneo ya kazi kufanya kaguzi, tunaita kaguzi za kazi. Kwa hiyo kule wakifika kwenye zile eneo za kazi wanakagua hayo masuala ya mikataba na huduma nyingine za kisheria za kifanya kazi. Kwa hiyo labda niseme tuna changamoto ya kwamba maafisa kazi tulionao sio wa kutosha sana kuweza kukava maeneo yote ya waajiri, lakini tunajitahidi kadri inavyowezekana kukagua na kutoa adhabu stahiki.
Kuna wale ambao wanaanza tu kazi hawana mikataba na baadaye ajira inasitishwa na hawapati haki zao. Wanatakiwa wakatoe malalamiko wapi? Ama sheria wao haiwaangalii kabisa?
Sheria inawaangalia, na mara nyingi tunashauri kama mtu amepata mkataba wa ajira mahali, kama ana wasiwasi nao au kwa njia yoyote ile anakuwa na utata katika ule mkataba, basi wafike kwenye maeneo ya ofisi kazi zetu za wilaya kote nchini. Kuna maafisa kazi wetu au tunaita labor officers, wao watakuwa tayari pale kuwashauri kuhusu masuala hayo ya kuandaa mikataba. Vile vile tuna utaratibu hata wa waajiri, kama mwajiri anataka kutengeneza mkataba wa kuajiri watu wake, kama anataka kutengeneza mkataba ambao tunauona kisheria unagusa vizuri, tunawashauri pia wafike kwenye ofisi zetu za maleba, wale labor officers katika wilaya, ili tuwashauri na kuwatengenezea utaratibu mzuri.
Labor officer ukimaanisha maafisa kazi.
Maafisa kazi, yes.
Na kwa ambao hawapei kabisa mkataba?
Kwanza sheria yetu haina swala linalosema kwamba hakuna mkataba, yaani kwamba mfanyakazi kwa njia yoyote ile lazima awe na mkataba. Ndio nimetaja hii taratibu tatu hizi au mifumo mitatu ya mikataba.
Na kama tu mwajiri anakuwa mkaidi, hampi kabisa mkataba, nini kifanyike? Afanye nini?
Tuna taratibu zetu za kisheria. Kama huyu afisa kazi akifika pale akikagua, tunaweza tukampa swala la faini au akafungiwa kwa utaratibu maalum, inategemea na ukubwa ile kosa.
Ni kauli ya serikali tumesikia hiyo Mary, kama ambavyo imelenga katika yale ambayo tumezungumzia toka mwanzo wa kipindi hiki.
Ndio. Msikilizaji, makala hii imefikia tamati na hoja leo ilikuwa inahusu mikataba ya ajira na tulihoji, unaelewa muhimu wa mkataba wa ajira? Natumai Yusuf umejifunza kitu ndugu yangu.
Mengi sana, lakini matatu makubwa. Jambo la kwanza, mkataba wa ajira ni haki kabisa ya mwajiriwa kikatiba, iko hivyo.
Kikatiba.
Na jambo la pili ni kwamba kwa sababu unalindwa kisheria, ni muhimu wewe kuwa na huu mkataba. Na jambo la tatu, kwa mwajiriwa unamsaidia pia kwenye kutekeleza yale ambayo ameyapanga kazi zake kwa ujumla, kufikia malengo ya kwake,
Lakini tusisahau pia kwa mwajiri una faida kuepusha migogoro na mwajiriwa wake.
kwa sababu sheria inamlinda pia.
Inamlinda kabisa. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Mary Goret Richard, nilikuwa hapa na mwenzangu Yusuf Mazimu. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba, taifa linazungumza. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza.